Na mtangazaji wetu wa ishara ni Byron Abuli. Rais William Ruto ametoa mwaliko wa ushirikiano kwa asasi nyingine za serikali, hasa idara ya mahakama, kufuatia tofauti zilizojichipuza hivi majuzi. Akiongea wakati wa ibada katika kanisa la AIC la Sugutek, eneo la Soi, kaunti ya Uasin Gishu, kiongozi wa taifa alisema kuwa asasi tatu za serikali zinafaa kufanya kazi kwa ushirikiano na wala sio kushindana. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim, rais aliwasuta watu wenye ubinafsi wanaoshirikiana kwa kukwamisha miradi muhimu ya serikali kupitia mahakama, akisema miradi hiyo inalenga kuwanufaisha Wakenya.
Hebu tusimame wote pamoja, let us all stand up.
Rais William Ruto leo adhuhuri aliungana na viongozi na wakazi wa eneo la Soi, kaunti ya Uasin Gishu, kwa ibada ya kwanza ya Jumapili ya mwaka 2024. Na ni hapa Amiri Jeshi Mkuu alisema ufisadi katika baadhi ya asasi za serikali unahujumu ajenda ya maendeleo ya Kenya.
Maendeleo ya Kenya, transformation ya nchi yetu ya Kenya imechelewa. Wale walianza na sisi, nchi ya Singapore, nchi ya Malaysia, nchi ya Korea, wako mbele sana kutuliko. Hii yetu ya Kenya imechelewa na hatuna muda tena ya kupoteza kuchelewesha hata zaidi.
Malumbano ya hivi majuzi kati ya serikali na idara ya mahakama pia yalichipuka, huku kiongozi wa kitaifa akitoa mwaliko wa ushirikiano kwa idara ya mahakama na bunge.
And that is why I want to ask all leaders, let us avoid unnecessary negative competition. There should be no competition between the executive, the judiciary, or the legislature. We must work together for the benefit of millions of Kenyans who pay taxes, people who look up to us. We must expand opportunity for them.
Hata hivyo, rais pamoja na baadhi ya viongozi walioandamana naye waliwashtumu watu ambao walidai wanashirikiana na maafisa wachache wa fisadi katika idara ya mahakama kusimamisha utekelezaji wa miradi muhimu ya serikali kama vile ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na bima mpya ya afya jamii.
Simamisha hii, wewe tayari uko na mshahara, wewe uko na kazi, unaenda kuzuia hawa ambao hawana kazi. Wewe unatumia ile pesa ambaye unalipwa mshahara, unaenda kutafuta wakili, unamlipa. Unaenda kotini, unahongana. Hawa ambao hawana kazi ya kulipa wakili, hawana pesa ya kuhongana kotini, hawa watu mambo yao itakuwa wapi? Ndio nimesema mimi nitasimama na hawa ambao hawana pesa.
Rais kadhalika alitangaza kuwa serikali inanuia kuwekeza shilingi bilioni 37 katika sekta ya kilimo, hasa ufugaji ng'ombe wa maziwa, kuiwezesha kampuni ya maziwa ya KCC kuwalipa wafugaji kwa wakati ufaao. Abdiaziz Hashim, Darubini.